Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, karibu sana. Ni mtumishi wa Mungu Nelson Kalekezi. Nakukaribisha tena kuendelea kufuatilia masomo yangu ninayoachilia hapa kwenye channel ya YouTube ya Apostle Nelson Kalekezi, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Apostle Nelson Kalekezi. Nikukaribishe kuendelea na masomo ambayo nimekuwa nikiendelea nayo kwa habari ya maisha ya imani. Na kama ni mara yako ya kwanza kuona masomo haya, tafadhali usiache kufuatilia masomo yaliyopita katika mfululizo wa masomo haya. Itakujenga sana, itakuinua sana, itaimarisha imani yako na kuboresha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka niongee na wewe kwa habari ya aina tofauti za imani. Aina tofauti za imani. Katika kujifunza na kutembea na Mungu, nimegundua kuna aina tofauti tofauti za imani. Na mimi nitaongea aina tofauti mbili za imani katika masomo haya. Na siku ya leo nataka nilete aina ya kwanza ya imani. Na kabla sijaongea kuhusu aina hii ya imani na vile unaweza kuiboresha, nataka nikwambie ya kwamba kila mtu anayemwamini Mungu katika Yesu Kristo ana imani ndani mwake. Hiyo imani haijalishi iko namna gani, lakini kuna mbegu ya imani iko ndani yake. Iko mbegu ya imani ndani yake. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2 ya kwamba Mungu amempa kila mtu kiasi cha imani. Amemgawia kila mtu kiasi cha imani. Mungu anagawa imani. Anagawa imani. Fuatilia masomo yaliyopita kama ni mara yako ya kwanza, kwa sababu nimefundisha habari ya imani na kuonyesha kwamba kuna mambo kwenye maisha haya hawezi kwenda mpaka umeamua kuwa na imani, mpaka umeamua kuboresha kuamini kwako kwa Mungu. Kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2 anaongea habari ya Yesu kama mwanzilishi wa imani. Ile Warumi nimesema Warumi 12 mstari wa 3, hii Waebrania 12 mstari wa 2 anaongelea habari Yesu ni mwanzilishi wa imani. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu yupo kwenye biashara za kugawa imani, kugawa imani, kugawa imani. Haleluya. Mungu yuko kwenye biashara za kugawia watu imani, kugawia watu imani. Kwa sababu Mungu anataka afanye kazi na watu duniani. Mungu anataka atende kazi na watu duniani. Unajua, kwenye kila sekta ya maisha, iwe kwenye engineering, iwe kwa madaktari, iwe kwa wafanyabiashara, iwe kwa wanasheria, iwe kwa wakulima, iwe kwa watumishi wa Mungu wahubiri. Wow. Kila sekta inayoendesha maisha duniani hapa, Mungu anataka awe na watu kule. Mungu anataka awekeze watu kule ambao atawatumia kwenye sekta husika ili kutumika na kuleta kusudi la Mungu kwenye hiyo sekta husika. Haleluya. Unataka ujue ya kwamba kwenye career yoyote uliopo, Mungu anataka uwe na imani. Mungu anataka uwe na imani, utembee na yeye. Kama ni mfanyabiashara, Mungu anataka uwe na imani katika biashara. Kama ni mkulima, Mungu anataka uwe na imani katika ukulima, kwa sababu Mungu anataka kutumia kwenye hiyo sekta ya kilimo. Haleluya. Kama wewe uko kwenye sekta za IT, kompyuta na mambo kama hayo, technology kwa ujumla, wow, kuna idea za kimungu bado hajatokea. Mungu anataka kuinvest ndani ya watu. Mungu anataka invest idea ambayo dunia haijasikia. Mungu anataka invest idea ndani mwako katika teknoloji ambayo watu wengi hawajasikia na hawana. Lakini Mungu hawezi fanya kazi na mtu kama imani yake haijakaa sawa.
Kwa sababu njia ya Mungu kufanya kazi na watu ni imani. Na mtu anapompa Yesu maisha yake, imani, mbegu ya imani inaingizwa ndani mwake. Nataka uelewe ya kwamba uko kwenye sekta pengine ya uimbaji, sekta yoyote uliopo, Mungu anataka akutumie hapo. Yamkini wewe ni mwalimu, Mungu anataka akutumie hapo kuzaa watu wakuu sana kwenye hiyo sekta na kwenye maisha haya. Kwa hiyo Mungu, jambo moja zingatia ya kwamba Mungu hawezi kufanya kazi na mtu kama imani yake haijakaa sawa. Nyenzo muhimu ya sisi kufanya kazi na Mungu na Mungu kufanya kazi na sisi ni kuweka sawa eneo la kumwamini Mungu. Kwa sababu ukimwamini Mungu utamsikia Mungu. Ukimwamini Mungu utamtii Mungu akikuelekeza. Ukimwamini Mungu utakata tamaa, utafanya mambo aliyokupa kufanya yatokee kwa nguvu zote. Haleluya, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nataka uwe na imani. Nataka uwe na imani. Na Mungu anataka uwe na imani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kuna aina tofauti za imani, na unifuatilie vizuri sana. Yamkini Mungu atakusaidia katika mambo ninapoongea na wewe ili aanze kukutumia. Namba moja, imani ndogo ama haba. Unaweza ukaita imani haba au imani ndogo. Hii ni aina ya imani ambayo utanisikiza kwa makini sana nikusaidie. Lakini pia nataka ujue kwamba kiwango cha imani ya mtu, udogo ama ukubwa wa imani anayo mtu kwa Mungu unategemea na uwezo wake wa kutumia hiyo imani aliyonayo kuzaa matokeo. Utapimaje kwamba huyu mtu kwa kweli ana imani kubwa kwa Mungu kwenye mambo anayoyafanya, au imani yake ni ndogo kwa mambo anayoyafanya? Uwezo wa kutumia ile imani aliyonayo kuzaa matokeo ndio inatafsiri kiwango chake cha imani ni ndogo ama ni kubwa. Haleluya. Mtu awe na imani kubwa kwa kuongea tu, kwa kukiri tu. Mtu awe na imani, hawe na imani kubwa kwa muonekano, kwa mambo alivyo. No. Matokeo anayoweza kuzaa kwa kumwamini Mungu yanapima kiwango cha imani alionayo kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alisema neno moja muhimu sana. Akasema ukiwa na imani kidogo, kwenye sura ya 11 kitabu cha Marko mstari wa 23, anasema ukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na ikiwa hauna shaka yote ndani mwako, yale usemayo yatatokea. Okay, ili imani Yesu anasema ikiwa ni ndogo kwa maana ya kipimo, lakini inaweza kuzaa matokeo makubwa. Okay, hii imani ikiweza kuzaa matokeo makubwa ya kuhamisha mlima, haiwezi kuwa imani ndogo tena. Matokeo yatapima ukubwa wa imani uliyo nayo. Haleluya. Imani ndogo au imani haba. Yesu katika ugomvi wake mkubwa na wanafunzi wake wakati akiwa duniani ulikuwa katika hii aina ya imani, uhaba wa imani. Neno haba maana yake ni ndogo ama chache ama pungufu. Neno haba inamaanisha chache ama ndogo ama pungufu. Na mara nyingi utaona Yesu akigombana na watu wake duniani wakati akiwa duniani. Aligombana nao sana kuhusu uhaba wa imani zao, udogo wa imani zao, upungufu wa imani walizokuwa nazo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 27 mpaka 31, Mathayo 14 27 hadi 31, utaona Yesu anaongea habari ya wanafunzi wake akiwa Petro wakati huo. Wakati Petro ametembea juu ya maji, alimuona Yesu anatembea juu ya maji, akasema, Bwana mkubwa, ni wewe? Ndio. Kama ni wewe niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Jambo gumu kabisa ambalo Petro hajawahi kufanya. Lakini Yesu akasema njoo. Na Petro alikuwa na imani, japokuwa imani yake ilikuwa ndogo. Nitakwambia kwa nini. Akaanza kutembea juu ya maji, lakini alipoona mawimbi, upepo ukapiga, mawimbi yakapiga, akaogopa, hofu ikaingia, alafu akaanza kuzama. Yesu akamkemea, akamwambia, kwa nini umekuwa na mashaka ewe mwenye imani haba? Kwa nini umekuwa na mashaka? Mara zote ukisikia Yesu anakemea wanafunzi wake kuwa na imani haba, utaona anaongea habari ya hofu, anaongea habari ya mashaka. Nitakueleza kwa nini. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa 23 hadi wa 26, utaona Yesu anagombana tena na wanafunzi wake kuhusu uhaba wa imani. Kwa sababu Yesu anataka kuona watu wake wakiwa imara katika imani. Anataka kuona watu wakipiga hatua katika imani. Kwa hiyo akagombana nao wakati ambapo walikuwa ndani ya boti wanasafiri katikati ya bahari. Yesu amelala usingizi. Ikapiga gharika usiku ule, mawimbi yakafunikiza ile boti. Yesu akiwa amelala, wanafunzi wakaanza kupiga kelele. Haleluya. Lakini Yesu utaona anakuja na wakemea, kwa nini mmeona mashaka yenu wenye imani haba? Nisikilize kwa makini sana. Nini sababu za mtu kuwa na imani ndogo? Namba moja, imani haba au ndogo hutokana na upungufu wa taarifa sahihi, upungufu wa taarifa sahihi kuhusu uwezo wa kimungu. Upungufu wa taarifa sahihi au neno sahihi kuhusu uwezo Mungu alionao. Angalia kwa mfano Petro. Kwa nini alianza vizuri kuamini, akatembea juu ya maji, lakini wakati mawimbi yamepiga, akaanza kuogopa, akaanza kuzama? Kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu Petro hakuwa na taarifa sahihi za kutosha ya kwamba inawezekana kwa nguvu ya Mungu mtu akatembea juu ya maji. Hakuwa na hizo taarifa. Taarifa ilikuwa ni pungufu sana kuhusu hilo eneo. Na wakati huo ana taarifa nyingi za kutosha vile bahari inazamisha watu. Ana taarifa nyingi za kutosha ya kwamba mtu haiwezekani kutembea juu ya maji. Ana kanuni za kutosha, amesoma darasani, amesikia kwenye mataarifa, amesoma kwenye taarifa mbalimbali, ametafiti. Yeye mwenyewe ni mvuvi pia, alikuwa anajua wimbi ni kitu gani, anajua bahari ni kitu gani. Ana taarifa nyingi sana ya kwamba haiwezekani mtu akatembea juu ya maji. Lakini sasa zile taarifa nyingi alizonazo zinakuja kukinzana sasa na taarifa ndogo sana ambayo ndo kwa mara ya kwanza ameisikia ya kwamba mtu anaweza tembea juu ya maji. Kwa kuwa alikuwa anamwamini Yesu, alianza kuamini ile taarifa ya Yesu, akaanza safari ya kuamini. Lakini taarifa nyingi za kuzama, taarifa nyingi za kuzama kwenye maji, za kutokuwezekana, zilikuwa zinapigana kwenye akili yake ya kwamba haiwezekani kutembea juu ya maji, haiwezekani Petro. Wakati Petro nakazana atembee, kuna taarifa nyingi, anakumbuka waliozama, anakumbuka boti ambazo zimepinduliwa, anakumbuka yale. Taarifa nyingi alizokuwa nazo Petro zilisababisha taarifa kidogo ambayo ndo kwanza ameipata ya kutembea juu ya maji ishindwe kufanya kazi. Ana kanuni za kutosha. Na kwenye maisha haya, mwana wa Mungu, nisikilize, taarifa nyingi ulizonazo kuhusu jambo fulani zitakuwa sababu ya ama kwenda mbele ama kuanguka katika hilo eneo, ama kushinda ama kushindwa katika hilo eneo. Haleluya! Kumbuka wale ambao wamesoma sayansi, wamesoma mpaka kanuni nyingi sana za maji, sijui Archimedes principle na nini, na kanuni nyingi ya kwamba mtu hawezi tembea juu ya maji, anazama.
Sasa hizo taarifa toka ukiwa mdogo unaambiwa, unafundishwa darasani, unafundishwa. Inapokuja kwenye swala la kuamini ya kwamba sasa natembea juu ya maji niende ng'ambo ya pili, unakuta taarifa zile zinashindwa kufanya kazi. Kwa sababu hii, kama ingekuwa Petro alikuwa na taarifa nyingi, amesikia na kusikia na kusikia. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ya kwamba imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Kwa sababu hiyo, ikiwa Petro angekuwa amesikia sana tangu akiwa mdogo, anaambiwa sana, anaambiwa sana habari ya kutembea juu ya maji inawezekana kwa nguvu za Mungu, ile taarifa nyingi za uwezo wa nguvu ya Mungu zingeshinda ile taarifa ambazo zilikuja kumtia mashaka na hofu. Nini maana yake? Maana yake ukitaka kuwa imani yako ikuwe na imani kubwa, unatakiwa kusikia sana, sikia sana, sikia sana. Eneo lolote ambalo unataka kumwamini Mungu, hakikisha unatafuta sana habari za Mungu, taarifa ambazo zinaongea habari ya hilo jambo kuwezekana, kuliko habari za kutokuwezekana kwa hilo jambo. Haleluya! Kwa hiyo hata kwa wanafunzi wake, kwa nini boti ilivyopiga huku na huku mawimbi wakaanza kupiga kelele? Yesu akawakemea, kwa nini mmekuwa na imani haba? Kwa sababu taarifa alizokuwa nazo ni kidogo ya kwamba inawezekana katika wimbi kama lile kukawa shwari. Na tunajua Yesu alikemea upepo, kemea bahari na ukawa shwari na wakashangaa. Lakini Yesu kwa tafsiri nyingine alikuwa anawaambia, mlikuwa na uwezo wa kufanya hili, kwa nini mmeogopa? Wow, mlikuwa na uwezo wa kukemea hii bahari, mlikuwa na uwezo wa kupita katikati ya huu msukosuko na mkaenda ng'ambo ya pili, kwa nini mmekuwa na mashaka? Kwa sababu tangu akiwa wadogo wameona maji, wanasikia habari ya maji, wanaelewa. Haleluya! Kwa hiyo udogo wa imani au uhaba wa imani unasababishwa na mtu kuwa na taarifa kidogo sana kuhusu uwezo Mungu alionao. Kwa nini watu wanaugua wanakufa? Na wakati mwingine mtu mmoja akaniambia hivi, kwa nini mtu anaugua anakufa wakati nguvu ya Mungu ipo inafanya kazi? Nikamwambia ni kwa sababu taarifa alizonazo kuhusu ugonjwa huo ni nyingi sana tangu akiwa mdogo, kuliko taarifa za kupona kwa huo ugonjwa ni kidogo sana. Ana taarifa kidogo sana kuhusu huo ugonjwa kupona kuliko taarifa alizonazo nyingi sana za huo ugonjwa unavyoua. Kumbuka huyo mtu ana taarifa nyingi, ameona watu wanakufa na huo ugonjwa, ameona watu wamelala kitandani na huo ugonjwa. Saa ngapi ataamini kirahisi ya kwamba anapona? Inabidi huyu mtu ajitengeneze kuamini kwa kusikia sana, kutafuta sana, kujifunza sana, kusoma sana mambo yanayohusu uponyaji wa Mungu. Kwa hiyo ni mambo muhimu kuamini katika mambo haya ambayo nayasema hapa, na Mungu ni mwaminifu sana. Unapoanza kutafuta kujifunza, tafuta taarifa sana za uwezo wa Mungu wa kufanya mambo kutokea. Tafuta sana. Nimekuambia Mungu anataka kutumia watu kwenye kila eneo la maisha. Upungufu wa taarifa. Kwa kama na upungufu wa taarifa sahihi za uwezo wa Mungu, na ujue jambo moja nikwambie, hauwezi kumwamini Mungu zaidi ya unavyomsikia. Nitarudia tena, hauwezi kumwamini Mungu zaidi ya unavyomsikia. Yaani kwa kadri unavyomsikia sana Mungu, ndivyo utaongezeka kumwamini sana Mungu. Haleluya. Jambo la pili, sababu ya pili, hutokana na kuwa na taarifa nyingi hasi. Taarifa nyingi hasi za kutokuwezekana kwa mambo kuliko kuwezekana kwa mambo. Taarifa nyingi hasi. Taarifa nyingi hasi. Bei yake ni kwamba mtu anakuwa na taarifa nyingi za kutia woga na mashaka kuliko taarifa za imani. Na ni jambo la ajabu sana kwa sababu watu wengine Kwenye maisha haya, unajua kwenye haya maisha, mtu wa Mungu, unajiprogram mwenyewe kufanikiwa. Unajiprogram mwenyewe kuwa mtu wa imani. Usisubiri Mungu aje akupe imani. Mungu anakupa imani ya kuanzia, anakupa mbegu ya imani. Lakini wewe mwenyewe ndio utajiprogram ama kufanikiwa katika imani ama kutokufanikiwa. Yes. Lazima tujifunze kujiprogram, kwa sababu kuna watu wengi kwenye maisha yao wanatafuta sana mambo ambayo hayana faida. Wanasoma sana mambo ambayo yanatia hofu na mashaka. Wanajifunza sana. Unakuta mtu yuko busy kwenye mitandao, yuko busy kwenye vitabu, anayoyasoma hayawezi kumuongezea hata ujasiri hata kidogo. Hayawezi kumuongezea imani hata kidogo. Mambo anayoangalia hayawezi kumuongezea imani hata kidogo. Kumbuka, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, anasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana kutoka ndani ya moyo chemichemi za maisha huwa zinatoka huko. Haleluya! Ndani ya moyo chemichemi za maisha zinachomoka huko. Tafsiri ya Kiingereza imesema issues of life, mambo yanayohusu maisha yanatoka ndani ya mtu. Kwa hiyo huyo mtu lazima awe makini sana anasikia nini, lazima awe makini sana anasoma nini. Vile unajiprogram kwenye maisha, vile unajiprogram ndivyo itakavyokuwa. Vile unajiprogram haya maisha, mtu wa Mungu ananisikiliza, huwa tunajiprogram kuanzia kwenye mitazamo yetu, kwa maana ya mindset zetu, fahamu zetu, mambo unayotaka kuamini kwenye maisha, namna unavyotaka kuwa kwenye maisha, vile unavyotaka kuamini kwenye maisha, unajiprogram mwenyewe kwa yale unayojifunza, unayotafuta, unayosoma mara kwa mara, unayofuatilia mara kwa mara, unayochunguza mara kwa mara, unayojilisha roho yako. Kwa sababu jambo moja nimejifunza, moyo wa mtu unapokea chakula kutoka nje kupitia milango ya fahamu, kupitia macho unayoyatazama yanaingia kwenye moyo, unayoyasikiliza sana yanaingia kwenye moyo, unayoongea sana yanaingia kwenye moyo. Haleluya! Na inapoingia kwenye moyo, nataka ujue ya kwamba moyo wako unaanza kuprogramu yale ambayo yamepokea. Kwa sababu moyo wa mtu huwa una programu kile ambacho imekisikia, kile ambacho umeingiza, kile ambacho umekula, kile ambacho umesikiliza, kile ambacho umesoma. Ndiyo moyo wa mtu unapokea, unaanza kuprogram. Unaanza kuprogram zile taarifa ambazo imesikia. Kwa hiyo kinakachotoka sasa, hatua inayokuja sasa, hatua itakayofuata sasa haitakuwa tofauti na kile ambacho moyo ulipokea. Nisikilize. Haiwezekani kuwa tofauti na unasikia mara kwa mara. Hauwezi kuwa tofauti na unasoma mara kwa mara. Hauwezi kuwa tofauti kwa sababu chochote unasikiliza, chochote unaangalia, chochote unasoma, unaipa moyo kazi ya kukifanyia kazi na kuprogram huku nje utokeeje, awe mtu wa namna gani huyu sasa, aonekaneje huku nje, aongeeje, avaeje, afanyeje mambo, awazeje, idea zake ziweje. Itakuwa programmed kutoka ndani ya moyo, nayo ni kutokana na umerisha nini ndani ya moyo. Haleluya. Kwa kuna watu wanasema tafuta vitu ambavyo vinatia mashaka. Miaka ya nyuma wakati tunakuwa katika wokovu, kulikuwa na vitabu vingi sana, vingine vimeandikwa majini, aina 7 za majini, aina 10 za majini, namna ya kufanya kazi. Na wakati tunatafuta kukua na hujui wakati mwingine kwamba kipi sahihi, kipi si sahihi, unajikuta unasoma. Unasoma, unasoma, unavyosoma inakutia hofu zaidi, inakutia mashaka zaidi. Unaweza kuwa mtu wa kuogopa tena hata usiku kwa sababu yale ambayo umeyasoma. Kumbe no, Biblia inasema ya kwamba mjue sana Mungu, Ayubu 22 mstari 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mengine mema atakapokujia. Kwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo unakuwa bora, unakuwa na amani. Kwa kadri ambavyo unasikia mambo chanya ndivyo unakuwa bora. Jambo la tatu, sababu ya tatu, hutokana imani ndogo inatokana na mtu kuambatana na watu wasioamini na waliojaa hofu na mashaka. Inatokana na mtu kuambatana na watu wasioamini Na waliojaa hofu na mashaka, kwa sababu watu waliojaa mashaka watakuambukiza mashaka, kwa sababu imani pungufu inafanya kazi kwa hofu, mashaka. Nimekuambia ndio maana ukisikia Yesu anakemea habari ya imani pungufu au haba, utasikia na kwa nini nimekuwa na mashaka? Kwa nataka nikwambie kwamba ukiambatana na watu waliojaa hofu, kila kitu ni wanaogopa, usiku wanaogopa, kufanya biashara wanaogopa, ukiwaambia twende tukalime porini wanaogopa, ukiwaambia sasa tukajenge wanaogopa, itakuwaje? Ukiwa na watu ambao wamejaa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Ukiambatana nao imani yako itakuwa ndogo, kwa sababu taarifa unazosikia kwao ni taarifa ndogo, ni taarifa ambazo hazikufanyi kuimarika zaidi na kusonga mbele katika imani. Ukiambatana na watu waliojaa hofu, utajikuta umeanza kuwa mtu wa hofu. Kuna watu ambao wamejiprogram kuwa watu wa mashaka. Kumbuka nimekuambia maisha haya unajiprogram vile unataka kuwa. Kuna watu ambao wamejiprogram kuwa watu wa hofu, wamejaa hofu na mashaka mpaka kitu kidogo wanaogopa, mpaka kitu kidogo hawezi lala hata kwenye nyumba peke yake, akiona tu giza anakimbia, anaogopa. Niambie, ukiwa na watu waliojaa hofu, taarifa zao zitakuwa za hofu, majibu yao yatakuwa ya hofu, ushauri wao utakuwa wa mashaka. Kwa hiyo na wewe utajikuta umekuwa mtu wa mashaka. Imani haba, mtu mwenye imani haba ni mtu aliyejaa hofu, ni mtu aliyejaa mashaka. Kwa ukitaka ushinde uhaba wa imani, ambatana na watu wa imani, ambatana na watu wanao wenye mtazamo chanya, ambatana na watu wanaoamini ya kwamba inawezekana. Haleluya! Ambatana na watu wanaoamini ya kwamba hata kupindua bahari inawezekana, hata kuhamisha milima inawezekana. Haleluya! Kujenga inawezekana, kufanikiwa inawezekana, kuinuka inawezekana, hata kama imechukua muda kiasi gani. Muda haijalishi, lakini ukiambatana na watu wenye imani, watu walio ujasiri, watu wasioogopa, watakuambukiza na wewe hiyo roho ya kuamini. Haleluya! Lakini ukiambatana na watu wenye mashaka na wenye hofu, utajikuta maisha yako yote umekuwa mtu uliyejaa mashaka, uliyejaa hofu. Yes, unaweza kuwa na taarifa ya kwamba inawezekana kupona, ya kwamba kufanikiwa inawezekana, una taarifa ya kwamba anaweza kushinda, lakini kwa sababu watu ulio nao wamejaa hofu na mashaka, haiwezekani hiyo taarifa ikakusaidia. Utaamini kwa siku ya kwanza, siku ya pili inashindikana. Utajitahidi leo, kesho inashindikana. Kwa hiyo uhaba wa imani utaushinda pia kwa kuwa na watu ambao ni wa imani kwenye maisha yako, kwa sababu ukiwa na imani haba utakuwa mtu wa mashaka na hofu. Kumbuka, uhaba wa imani unatokana na upungufu wa taarifa, ama kuwa na taarifa hasi, taarifa hasi, taarifa ambazo zinaelezea kuogopa, zinatisha, zinaogopesha. Kwa hiyo kuanzia leo usitafute vitu hasi kuhusu Mungu, tafuta vitu chanya kuhusu Mungu. Haleluya! Kuanzia leo usitafute kujua shetani sana, tafuta kujua Mungu sana. Usisome vitabu vinavyotishatisha, soma vitabu vinavyoinua imani. Haleluya! Usisome taarifa za watu walioshindwa, soma taarifa za watu wanaoshinda. Haleluya! Usisome kitabu kinachosema kwa nini hauwezi kufanya biashara. No, soma kitabu cha kwa nini unaweza kufanya biashara na ukawa mfanyabiashara mkubwa. Yes. Tafuta taarifa zinazoinua imani. Tafuta taarifa zinazokuza imani. Utashangaa unapiga hatua kwenye maisha na unafanikiwa. Utashangaa unayoyafanya yanakuwa bora. Mungu akubariki sana. Nimekupa sababu tatu leo za zinazosababisha mtu kuwa na imani ndogo au imani haba, na nimekufundisha namna ambavyo unaweza kushinda hiyo changamoto ya kuwa na imani haba na ukaa na imani kubwa na ukaenda hatua nyingine. Haleluya! Natarajia kukuona ng'ambo ya pili, natarajia kukuona ukishinda, ukipiga hatua na ukifanikiwa. Na Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu akupe imani kubwa. Mungu akupe imani kubwa kabisa na akupe watu ambao watainua imani yako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia masomo haya na somo linalofuata, fuatilia kupitia YouTube na usiache kusubscribe ili uweze kupata kwa kwanza kupata taarifa ninapoachilia mafundisho haya. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu ijae maisha yako katika jina la Yesu.